Msimu ule ule wa mwaka wa 2023, mwaka wa 2024, 2025. Waamuzi wa mchezo ndivyo hivyo, nao wako sawasawa na wako tayari. Kama nilivyokuambia hapo awali, baadhi ya sura ndivyo hivyo zimerudi tena kwenye kikosi. Kwa upande wa timu ya KVZ, namuona kwa michezo kadhaa tulimkosa akiwa kwenye mashindano ya majeshi BAMATA kule kwenye kikosi cha SMZ kupata nafasi wakati wa bega. Haya, picha kumbukumbu inakwenda kupigwa. Haya, lakini namuona pia mfumo kwa upande wa timu ya Zimamoto ni 4-3-3. Namuona Abdul Hamid Ramadhani Juma, Rashid Saidi pia ipo kwenye kikosi. Kwa upande wa timu ya KVZ mfumo ni 4-3-3. Mambo tayari yako sawa sawa, na mwamuzi wa mchezo anapiga kipenga kuanza dakika 45 za kwanza. Mimi ni Ahmed Mohamed. Ambao wameanza mpira ni timu ya KVZ ambao ni wageni wa mchezo huu. Mpira umepigwa mbele kule, umetendewa madhambi. Wapiga mpira mrefu Hussein Deko upande wa pili kule. Haya, nice control. Imebandikwa bakora, imekataa ile. Imewekwa cross ndani nzuri kabisa, unga kichwa kile pale kimekwenda nje. Ndonga iliyogongwa imekwenda nje. Tazama cross ilivyopigwa. Ametupa juu. Nafasi kwa Rashid. Rashid anakwenda kupiga saluti ya kijeshi jeshi ile. Ilikuwa ni nafasi nzuri pia. Ulipigwa mpira Rashid ukamkuta katika njia kasi mithili ya swala yule ambaye anafukuzwa na chui au simba ambaye ana njaa kali. Tazama mlinda mlango akabaki tu kutoa macho hapa na hapa, mpira ule pale akashindwa kupangua. 1-0. 1-0. Zimamoto 1.
Football Club wanafanya mabadiliko, anatoka mchezaji jezi namba 22 Sosnes Gula Mkele, na nafasi yake inachukuliwa na mchezaji jezi namba 24.
Na mabadiliko yamefanyika ya kwanza. Umepiga na Rashid kwenye kimi, kataa ile. Pamoja na Said. Haya, Ahmed ekandani, pango wa mlinda mlango, tema bungo vizuri kabisa lile. Ali Saleh Ahmed tena ameiacha nyuma kabisa huko. Shabana. Na madakika 45 za kwanza zimetamatika katika uwanja huu wa New Amaan Complex. Shughuli inamalizika huko mambo yakiwa ni 1-0. Zimamoto wanatoka kifua mbele wakiwa na uongozi wa bao moja ambao limefungwa na Rashid dakika 24 ya mchezo. Napiga kipenga kwanza dakika 45 za kwanza. Mimi ni Ahmed Mohamed. Tuende pamoja basi kwenye matangazo haya live. Imeanza timu ya Zimamoto na wameutupa mpira.
Kipindi cha pili kimeanza ambapo KVZ Football Club wako nyuma kwa goli moja dhidi ya Zimamoto Sports Club.
Kumbuiza toa pasi, imetupa juu. Haya, mwamuzi anasema nini? Mpira ni foul. Wametendeana madhambi wao wenyewe. Tazama mpira ule pale. Shani yupo chini muda wakati anakwenda kuondosha mpira ule. Alikwenda kumtendea madhambi mwenziwe, hapana shaka hii ni foul. Amur Michael Joseph Goodlove amewekwa chini, ni foul. Amepewa kadi ya njano Yusuf ambaye amemtendea madhambi Michael Joseph Goodlove. Amenyunyiza ndani kule, kataa Amur. Mpira kwa juu ni offside, lakini wanaitwa Machela, mchezaji wa timu ya KVZ wamekuwa na pressure kweli kweli.
Benchi la ufundi pia amelalamika kweli kweli. Amezama yule Samson, ameingia nao, mwamuzi anasema nini? Mkwaju wa penalty, ni mkwaju wa penalty. Ameingia mzima mzima Abdul Karim Shani Abdallah, na Samson naye akajimwaga mithili ya mtu anayepiga kachu forodhani pale. Angalia mpira ule pale, aliutanguliza kwa kichwa na Shani akaenda kucheza mwili wa Samson. Mwamuzi ametafsiri ni mkwaju wa penalty. Dakika 78. Michael Joseph Goodlove na Yusuf Goodlove ingia kwenye kimia mpira ule. 1-1. KVZ wana level scoreboard. Benchi la ufundi la furahi kweli kweli. Kwa penalty umekuwa mzito kwa mlinda mlango, amekwenda mbali sana kule. Si hasha, unaweza kusema ni sawa na kule ambapo njiwa anataga mayai yake, ni ngumu kuyafikia kweli kweli, au kuku anapotaga mayai wewe ukienda kuyachukua tu ujiandae na kudonolewa. 1-1. 1-1. KVZ 1, Zimamoto 1, 1-1. Eka cross kataa Amur Ali Saleh Ahmed Machupa hapa kwa mlinda mlango Bungo lile pale. Matula mpira nje, mpira kurushwa. Mwamuzi amesema nini? Kona. Haya ni faida kwa wao, bado ile iko cross ndani, nafasi nzuri kabisa, Rashid gonga ndonga ile pale kwenda nje, aliganda kwenye anga Rashid. Safety yote. Na dakika 90 za mchezo, mwamuzi wa kati Mfaume Ali Nasor amezitamatisha. Vita ilikuwa ni ya kiume sana, vita ilikuwa ni ya jasho na damu. Pana shaka tumeshuhudia ladha tamu kabisa.